Umempiga mtu, alafu wewe unaendelea kutangaza, yeye yuko nyuma akikurukia flank kick. Sasa kwa sababu alimpiga mwimba kwaya, ilikuwa na kuna haki ya yeye kurelax, lakini I know kwa mimi ambaye nimetoka gerezani, tendo lile alilofanya Adamu lilikuwa linampeleka gerezani moja kwa moja. Gerezani. Wala alikuwa hapi kwa sababu ushahidi huko kwenye video. So nimefurahi sana kwa sababu mimi nampenda sana Adamu. Nimefurahi kuona ameomba radhi na kila kitu. Mimi nilimwambia Adamu kwamba kitu chochote ambacho kinaweza kuisha kwa njia ya kawaida ni bora kiishe kwa njia ya kawaida. Kwenye interview ambayo nilikuwa nafanya naye nimemwambia, lakini alivyoomba radhi ile inasaidia kuweza kumaliza hata hasira za Mbasha na vitu kama hivyo. Ni kweli kwamba Mbasha aliongea kitu kibaya sana mbele ya umma, na Adamu ni mtu ambaye anafanya kazi sehemu kubwa, anaaminiwa na watu, kuna makampuni anamwamini. Ukisema mtu ni mvuta mabange, tafsiri yake ni kwamba unataka kuharibu trust yake kwa hao watu ambao anafanya nao biashara. So kikawaida itakiwa kudeal naye katika njia ambayo ya kistaarabu zaidi. Lakini sasa mtu akishapandwa na hasira naye Mbasha, kwa nini uongee vitu vya hivyo? Huwezi kuongea vitu vingine.
Baba Levo, umesema kitu, anasema kitu kidogo kio kinaisha katika hali ya kawaida.
Njia ya kawaida, yes.
Ukizungumza hivi unataka kuniambia kwamba Adamu Mchomvu ndo tabia yake siku zote, yani mtu wa varangati, kitu kidogo.
Hapana, tafsiri yake ni kwamba umeona mimi nilifungwa gerezani. Nilifungwa na traffic kwa sababu alinisukuma kwenye pikipiki. Alinisukuma nikarudi tukavurugana naye. Nikafungwa jela miezi 5, nikakurupuka kukata rufaa. Baada ya kukata rufaa nilienda kwa hakimu wa pili akanisema ulio aliyekufunga miezi 5 alikuonea huruma, unatakiwa uende jela mwaka. Umeona bana? Kwa hiyo ina maana tafsiri yake ni kwamba akasema na kaule na hakimu akaongea kwamba we ni mtu maarufu, watu wanakujua, watu wanabidi wajifunze kupitia wewe. Nikajifikiria na huyu hakimu naye, mimi ni maarufu, angekuwa ni Alikiba pale au Diamond sangefungwa miaka 30. Mimi na umaarufu gani? So all in all, nasema nimejua hapa, unajua Diamond ameniajiri, kwa hiyo sasa nimekuwa tulieni ndugu yangu, na ajira mpya, mtulie hivyo hivyo, nitawavuruga mwaka huu. Platinum Simba baba. Simba anaweka mpunga kwangu. All in all, Adamu Mchomvu kile alichokifanya kilikuwa ni kitu ambacho kimetokana na hasira. That why amekaa mwenyewe amefikiria, ameona alifanya makosa na ameamua kuomba radhi. Na mtu anayeomba radhi mara nyingi hata mahakamani. So umeona mimi nilifungwa nikaomba radhi, nikasema mzee, hata kama nimefungwa nimefanya makosa jamani, na watoto wangu naomba mnipunguzie, wakanipunguzia, nikakaa miezi 5. That why nimemaliza this time. So kama ameomba radhi it's good, kwa sababu Adamu ni mmoja kati ya watu ambao walinisaidia mimi mpaka sasa leo hii niko hapa. Jana nilipaswa kwenda kwenye show ya Uhuru, lakini sasa tofauti ni moja, ni kwamba ile show ilikuwa ni ya chama, ni ya CCM. Ingekuwa ni show ya Magufuli ningeenda, kwa sababu Magufuli ni rais. Lakini ukishasema ni show ya CCM, sasa mimi siwezi kwenda kwa sababu mimi ni ACT. Lakini ingekuwa na Magufuli, Zitto asingeweza kunizuia. Sasa ananizuiaje? Nisiende kwa rais, umerogwa. Kwa kweli Mungu amsaidie Peter Msechu. Mimi nimeshajitolea kwa mshahara wangu wa kwanza kabisa nitakaolipwa kwa hii ajira yangu mpya, nitamfanyia plastic surgery Peter Msechu. Aende akakatwe utumbo afanane na Wema. Awe kama Wema. Mimi nadhani Msechu akilingana na Wema, maisha yatakuwa yamebadilika, atakuwa ni mtu safi. Lakini yeye kwa huo upuuzi wake alionao anaweza kuamini kwamba lile tumbo kubwa ndio linampa deals. Lakini nataka Msechu afanyiwe plastic surgery, akatwe utumbo, afanane na Wema Sepetu. Tulia nawe na kiherehere, utapata vitu vinakuja mbeleni.
Baba Levo, umesema ya kwamba umepewa ajira mpya na Diamond Platnumz, lakini nakumbuka wakati okay,
Mambo mazito yanakuja mama, tulia tulia, mambo yanakuja mama, usiniulize swali kabla sijamaliza mipango. Tulia.
wakati nakuuliza kuhusu show ya Alikiba ya nyumbani kwenu Kigoma, uliniambia ya kwamba Alikiba hajakutafuta, lakini manager wake Aidari amekutafuta na Aidani
Yeah. So Aidari usiniingize maneno mdomoni. Usiniingize maneno.
amekutafuta.
Aliyenitafuta mimi alikuwa ni yule aliyeandaa show kule anaitwa Grace. Dada mmoja bonge bonge, hafanyagi maandalizi mazuri.
Okay.
Alinitafuta na ndo huyo ambaye nimeenda pale kutoa ushauri tu pale, jamani, hii show punguzeni kiingilio, muongeze na siku mbele kidogo. Nimeshambuliwa kila kona ya dunia, dunia nzima.
Baba Levo, Baba Levo, show ya jana imetokea sana. Hii kwako inakuwaje? Haoni kama ulifanya utabiri utabiri vice versa?
Show sasa kile alichopata Alikiba sicho alichokuwa na stahili.
Yeah. Kwa unataka kuniambia kwamba watu walikuwa wachache kwa Alikiba, zile zilikuwa ni fake, yeah.
Yaani Alikiba, ngoja nikwambie, kuna kitu kimoja nikwambie wazi.
Yeah.
Alikiba ni mtoto wa Kigoma. Sawa. The way mtoto wa Kigoma afu ni msanii mkubwa Tanzania.
The way anatokea nyumbani kwao, anatakiwa ajaze majukwaa yote. Umeelewa vizuri? Lakini ukitaka kuleta picha za kuchukua tu eti watu wamesimama tu chini, hiyo hata mimi mwenyewe najaza watu wa hivyo.
Unataka kuniambia Alikiba jana kuwa mna watu, ni picha tu.
Nikwambie tu wazi ni kwamba alichokipata sicho alichostahili. Alikiba anapaswa kupokelewa na umma ambao kutoka pembe zote za Kigoma. Pembe zote za Kigoma. So kile kilichotokea, kwa sababu nilishauri nikatukanwa na mimi ni mnyonge. Kila nikijibu tusi anakuja 4000 5000. Niko nataka na mimi sitamweza, nitamweza Alikiba.
Na ukafuta post.
Nikabidi nifute nijihami. Bado akanifuata mpaka kwa mke wangu, na watanimaliza hao. Kwa kweli simchokozi tena Alikiba. Nimeamua kujituliza, niendelee na maisha yangu, siwawezi. Mashabiki wa Alikiba wataka kunitoa kolomeo. Na mimi nimeshangaa mashabiki wangu wako wapi?
Hivi Baba Levo,
Mtu unatukana hawajibu. Wanaishi maisha gani jamani? Mjibueni mtu. Mpeni mtu nafasi jamani.
tumekupa nafasi ndio Baba Levo. Wimbo wa Ngongingo ushatoka sasa hivi na uko kwenye YouTube, uko kwenye YouTube channel ya Rayvanny, tunaona unafanya vizuri, lakini mkanganyiko unakuwa mkubwa kwa sababu kuna post alishai kuipost Rayvanny kabla nyimbo haijatoka, aliandika Chui x Baba Levo, lakini kumbe ni wimbo wa Baba Levo ukiwa umemshirikisha Rayvanny.
Ngongingo ni balaa kubwa. Yeah.
Na Rayvanny ni msanii mwenye
Wimbo wa Ngongingo ulikuwa na vitu vingi ndani yake. Ngongingo ni wimbo wa Baba Levo. Ilikuwa Baba Levo, mwanzo ilikuwa Baba Levo featuring Rayvanny na Diamond Platnumz. Sawa? Baadaye ikabadilika. Ikawa ni Rayvanny featuring Baba Levo na Diamond Platnumz. Baadaye vikavurugika. Sasa hivi imekuwa ni Baba Levo featuring Rayvanny au ex Rayvanny. Na watu watajiuliza ati oh, kwa nini Rayvanny ameweka kwenye YouTube channel yake na kila kitu. Rayvanny anaweza kunyonya mimi na nini? Rayvanny anaweza kunyonya mimi na nini? Mimi ndo niko namnyonya yeye sasa hivi.
Baba Levo.
Na hakikisha ni mnyonye umaarufu ni uwe nao mimi.
Baba Levo.
Eti Rayvanny amekunyonya, amenyonya wapi? Na ukiweka kwenye YouTube channel ya Rayvanny ni kwamba Rayvanny ana subscribers milioni 1 karibu na 800,000. Mimi Baba Levo subscribers hawajafika hata 50,000. Nishindwe kuweka kwenye sehemu kuna watu wengi nikaweke kwangu ili iweje? Eti oh, umekosa hela gani?
Wanasema siku hizi mnafanana kwa vingi sana na Shilole.
Shilole wa wapi? Na sifanani na Shilole.
Tukianza na moja, uimbaji.
Au uimbaji sawa.
Nasikia Shilole siku hizi anaimba kama wewe, kwa nini? Mnashinda sana pamoja ama
Ni kwa sababu namwandikia mangoma yote, namwandikia. Mangoma yote anayatoa Shilole namwandikia. Hatufanani na Shilole. Shilole mangoma yote mimi ndo namwandikia sasa hivi na ana mangoma mengine anakuja. Lengo langu nataka Shilole awafunike wakina Nandy, wakina nani wote awapitie juu. Na ataweza kwa sababu Shilole ana hela kuliko Nandy. Umeelewa? Kwa wanawake wenye hela, mimi ninavyojua, mimi account ya Shilole naijua. Nachokiwinda sasa hivi.
ya nani ndio unaijua?
Nachokiwinda sasa hivi. Nachokiwinda sasa hivi. Unajua kuna tathmini tu ukiiona. Kuna tathmini ukiiona tu. Unajua kabisa huu mzigo ni mrefu. Hawafiki hao wengine. Nachokiwinda sasa hivi. Nawinda password ya Shilole. Niko na yumba. Ameniambia vitu vyote, password kaficha ni ndefu. Na andika ni Korani kwa kweli. Lakini nitaipata. Niipate au sio bwana? Hata Shilole akifa uweze kuwa unaweza kudokoa hata walau angalau. Nakuwa natoa kidogo kidogo na hapa na watoto wake. Sio kama nitakuwa nakula zote. Unakuwa unatoa laki, unakula 70, watoto wako unawapa 30. Maisha yanaenda. Ndio ninachokiwinda, lakini all in all, we are good. Niko hapa kwa ajili ya kusupport game ya Romy Jons. Nimealikwa na uongozi wa WCB pamoja na yeye mwenyewe, so hebu mpeni mtu nafasi aende akanywe hizo bia zilizomo humo za bure za kusiririka.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.